Unachotabiri Baba kweli kinatimia. Kweli we ni kinywa cha Mungu, Baba mwema mwenye upendo, waliokuwa na njaa wewe umewapa chakula, wasiokuwa na nguo kwa gharama yoyote umewavika. Kukubali unatwaimbike, hatima zetu ziko juu yako, umetukumbatia watoto wako, kuruhusu tuguse. Masikini wanatajirika, wenye laana wanapata baraka tele. Wameshindana nawe sasa wako hoi, ojapo kinyume nyume umewafuruka.
Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza katika mwaka 2025, nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One alitabiri tena kwa kurudia kile alichokitabiri tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2025. Nabii alisema mwanzoni mwa mwaka 2025, naona mlipuko mkubwa wa moto na moshi mithili ya giza nene litatanda katika anga la taifa la Marekani. Nabii alisema watu wengi watakosa makazi, watu watapoteza maisha. Huu unabii umetimia mara baada ya kinywa cha nabii wa Mungu Joshua Makondeko kutabiri habari za moto na moshi katika taifa la Marekani. Moto mkubwa unaosambazwa na upepo uliripotiwa katika jimbo la California jijini Los Angeles, Marekani.
Toa unabii siku ya mwaka mpya, usiku kabla tujavuka,
Yes. Amen.
Amen.
yale yanayokwenda kutokea mwaka 2025.
Amen.
Amen.
Na sikumaliza, bado nina unabii mwingi sana.
Yes. Amen.
Yes.
Namba moja, sitabiri ili kukufurahisha nafsi yako na mapenzi yako wewe.
Yes. Amen.
Amen.
Mimi kama nabii natabiri mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Na nimekufundisha, nimekuambia Mungu atupi tunachokiomba
Yes.
Amen.
wala tunachokitaka.
Amen.
Mungu anatupa tunachostahili.
Amen.
Amen.
Na mimi niko hapa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Nikitabiri, nikiponya, nikifanya ukombozi, nikivunja madhabahu, yote ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Kama ni mimi Makondeko, sina unabii wa mtu yeyote.
Amen.
Lakini kama ni mimi nabii wa Mungu,
Yes.
Oh yes.
nina majibu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes.
Amen.
Wangapi wanataka mapenzi ya Mungu yatimie juu ya maisha yao?
Amen.
Amen.
Nimeona kuna matukio yanaenda kutokea,
Yes.
Amen.
na mengine yatatokea kwa kujirudia, lakini mengine yatatokea kwa karibu, mengine yatatokea kwa muda mrefu, lakini yote nimeona yanatokea.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Na pamoja nimeona mkusanyiko wa watu na nimeona mlipuko umetokea, na nimeona kuna moshi kubwa na watu wengi watapoteza maisha, wanapoteza makazi, watu wanahaha na kulia huku na huku.
Prophesy. Amen. Amen.
Kuna moto mkubwa sana. Naiona hiyo kitu ndani ya nchi ya Amerika. Sema amina kusikia.
Amen. Amen.
Mungu akaniambia tuiombee Amerika ili mapenzi yake yatimizwe.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema tunaiombea nchi ya Amerika.
Amen. Tunaiombea nchi ya Amerika.
Moto utakaotokea ikanyamaze katika jina la Yesu.
Moto utakaotokea katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunaiombea Amerika kwa jina la Yesu.
Moto utakaotokea ikanyamaze.
Moto ukanyamazishwa, ukanyamazishwa kwa jina la Yesu.
Mungu epusha moto, epusha moto, epusha moto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. Tabiri nabii.
Mungu ameniambia tuombe mapenzi yake yatimizwe.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa, na hii itatokea sio muda mrefu, ili tukio litatokea, Mungu atawasaidia, lakini kwa ulinzi wa jeshi la mbinguni Mungu atayaepusha katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Napenda nikwambie, Mungu hamtabirii nabii,
Amen.
Amen.
bali Mungu anaongea na nabii, na
Amen.
Amen.
Mungu anampa nabii unabii.
Amen.
Amen.
Nabii anawatabiria watu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Moto wa nyika unaosambazwa na upepo. Moto huu umesababisha hasara kubwa kama kinywa cha nabii kilivyotabiri. Watu zaidi ya 10 wameripotiwa kupoteza maisha. Zaidi ya nyumba 90,000 zimeteketezwa na moto huu na maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Nabii wa Mungu Joshua Makondeko anatabiri juu ya maisha binafsi ya mtu mmoja mmoja, lakini pia nabii anatabiri juu ya mambo ya kitaifa na ya kimataifa. Unaweza ukapata huduma ya kinabii ikiwemo unabii, uponyaji, ushauri kutoka kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One, pale utakapofika katika kanisa la Gathering of Eagles Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu 0672 20 30 88 Namba nyingine ni 0753 58 86 26. Watu wote mnakaribishwa.
Unachotabiri Baba kweli kinatimia. Kweli we ni kinywa cha Mungu, Baba mwema mwenye upendo, waliokuwa na njaa wewe umewapa chakula, wasiokuwa na nguo kwa gharama yoyote umewavika. Kuko mbali unatwaimbike, hatima zetu ziko juu yako, umetukumbatia watoto wako, kuruhusu tuguse. Masikini wanatajirika, wenye laana wanapata baraka tele. Wameshindana nawe sasa wako hoi, ojapo kinyume nyume umewavuruga.